Sawa, kwa majina naitwa Deodat Mtei, ni meneja masuluhisho ya kidigitali kutoka kampuni ya utengenezaji na usambazaji mbolea ya Yara. Na kwenye maonyesho ya wakulima Nane Nane mwaka huu, moja kati ya bidhaa ambazo tumekuja kuwaelezea wakulima ni bidhaa yetu ya kidigitali inayojulikana kama Africa Connect, ambayo kwa mwaka huu wa kilimo kama mlivyosikia tumeilenga zaidi kuwanufaisha wakulima wa zao la mpunga, ambapo kwa ufupi tu ni kwamba Yara kupitia jukwaa lake hili la kidigitali lijulikanalo Africa Connect tumeweza kuwajumuisha kwa pamoja wabia muhimu wa kwenye kilimo sana sana cha mpunga, ambapo ndani yake tumeingia ubia na watengenezaji wakala wa mbegu za kilimo za serikali ASA, benki ya kibiashara ya Equity, kampuni ya sayansi ya kilimo ya Corteva na wanunuzi wa mpunga Afrika Mashariki MW Rice Miller. Mradi huu unakwenda kuwanufaisha wakulima kwa sababu ndani ya mradi huu wakulima wanakwenda kupata pembejeo kwa namna kuu mbili. Ya kwanza ni bei ya punguzo, lakini ya pili ni kwa mkopo kwa wale ambao watashindwa kumudu gharama za pembejeo. Watatambuliwa na kupatiwa pembejeo kwa mkopo pasipo malipo yoyote ya awali, kisha watakwenda kulima kupitia mabwana shamba wetu, alafu wakishavuna na kufanikiwa kuuza ndipo watarejesha gharama zile za mkopo. Kwa hiyo wanakwenda kupatiwa kifurushi kamili cha kilimo ambapo ni mbegu za mpunga kutoka wakala wa mbegu za kilimo wa serikali ASA, wanapatiwa mbolea zote wanazozihitaji za kupandia na kukuzia kutoka kampuni ya mbolea ya Yara, lakini vile vile wanapatiwa viuatilifu kiuagugu kutoka kampuni ya sayansi ya kilimo ya Corteva. Kisha watalima na wakishamaliza watavuna na kuweza kuuza kwa mnunuzi wetu ambaye ni MW Rice Miller. Kisha baada ya hapo ndipo wataweza kurejesha gharama zile za pembejeo. Na ni rahisi sana kwa sababu wakulima wanachohitaji kufanya cha kwanza kabisa ni kwamba awe tu Mtanzania, analima zao la mpunga, anatokea kwenye moja ya miradi yetu ya umwagiliaji ambayo imesajiliwa na serikali. Baada ya hapo atasajiliwa kupitia mawakala wetu wa usajili ama kwa kupiga namba yetu ya simu ya bure. Akishasajiliwa, sisi tutamtafuta kwa ajili ya kumpa maelezo namna gani anakwenda kuwa mnufaika wa pembejeo kupitia labda mkopo ama kuuziwa kwa bei nafuu. Kwa hiyo faida ni nyingi nyingi mno, ikiwemo kupata msaada wa kilimo bure kabisa, kutembelewa na mabwana shamba wetu katika mashamba yao kipindi chote wanachokuwa wanalima, na pia kupatiwa ushauri wa kilimo bure kabisa. Kwa hiyo ni wito wetu sisi kuendelea kuwaomba wakulima wachangamkie fursa hii kupitia mradi wetu huu wa kidigitali wa Africa Connect kwa kuweza kujiunga kwa wingi kadri iwezekanavyo, kwa sababu lengo kuu ni kuwafanya wao wawe wanufaika. Mradi huu ulizinduliwa tarehe 20 mwezi wa 5 pale jijini Dodoma na naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Anthony Mavunde. Kwa hiyo ni mradi ambao una baraka zote za wizara, kwa namna moja au nyingine bado naendelea kuwaomba wakulima waweze kuchangamkia fursa hii ili kuweza kutatua changamoto ya upatikanaji wa pembejeo nzuri, lakini vile vile na gharama za pembejeo husika. Tunaangalia zaidi pia na vijana, kwa sababu moja ya lalamiko kuu la vijana ni kukosekana kwa mtaji ili wao waweze kulima. Kwa hiyo wito wangu sana sana kwa vijana sasa, changamoto kuu ya mtaji ambayo kwa sasa tulioanza kuitatua ni pembejeo. Unakwenda shambani bila kuwa na wasiwasi wa utapata wapi hela ya kununua mbegu, utapata wapi hela ya mbolea, utapata wapi hela ya viuatilifu. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana sasa ni muda sahihi wa kurudi shamba, kwa sababu tayari tatizo la kwanza la upatikanaji wa pembejeo limeshatatuliwa. Lakini la pili ni masoko. Vijana wengi ni watu ambao wanapenda akiwekeza baada ya muda mfupi aone marejesho ya uwekezaji wake. Mradi huu unakwenda kuwaunganisha na masoko. Mnunuzi wa mpunga wa kimataifa anakuja mpaka shambani kwako kwa ajili ya kununua mpunga wako. Kwa hiyo unakuwa na urahisi wa masoko, na ndio tatizo kubwa ambalo vijana wengi wamekuwa wakilitaja kwamba linawapunguzia motisha ya kwenda shamba na kulima. Kwa hiyo nawaomba vijana wengi zaidi waweze kujiunga na waweze kurudi shamba kulima kwa ajili ya kuliendeleza taifa letu na kujihakikishia uhakika wa chakula pia.